Sistangu amefanyiwa nini aki hata anifahamu? Unijui? Haunijui serious? Haunijui?
Haujui hiyo ni nani?
Hataweza kumjua kwa sababu kuna vile amemkoroga ile nitamtengeneza, nitaweza kumfungua macho kwa sababu kuna kitu ambayo amemfanyia.
Mm. Oh.
Vile ako hapa ataanza kuona.
Naona amechoka, ametulia, kiburi imeshuka. Thanks daktari.
Huyu
Mm.
ataweza kuwasaidia. Songa karibu. Ataweza kuona na ataweza kujua sister yake ni nani kwa sababu kuna kitu ambayo umemfanyia.
Oh, so unataka kurudisha fahamu?
Nataka nimrudishe kidogo aweze kujua dada yake.
Okay.
Sasa hata ukimuuliza anaweza kujua ni nani wako na yeye.
Saa hii ako sawa?
Yuko sawa. Ataweza kujua.
Daktari amekuwa sawa?
Unanijua?
Nataka
Guy,
Kweli amemjua.
Asante.
Kai daktari.
Daktari, thanks. Na aseme kama ni yeye alitumana chakula.
Ni nini yule ulikuwa umeweka kwa ugali?
Aseme. Aseme.
Sema kenye uliweka kwa ugali, wacha kutupotezea time.
Sema sister.
Unasikia kupiga nduru?
Sema kenye uliweka kwa ugali.
Aseme.
Hebu tuambie haya, si unaona?
Aseme, sema.
Daktari, asante. Asante daktari.
Kwisha, daktari asante. Mungu asante.
Wacha tuambie nini aliweka kwa ugali.
Huyu na yeye
Ni alikuwa anajifanya ako na kiburi.
Niliweka sumu.
Aliweka sumu.
Sumu.
Kwa hivyo unataka kuwa mpaka sister yako.
ulifanya nini?
Niliweka sumu.
Si unaona
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Nilikuwa nataka kumuua.
Si unaona? Alikuwa Alikuwa anataka kuniua.
Nilikuwa nataka kumuua.
Unaona?
Ni mimi.
Nimepewa hii mzigo nikuletee.
Mzigo? Ni nini? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka home amesema nikuletee.
Uniletee? Ni nini? Hebu nione. Chakula?
Na mboga haina chumvi utaongezea.
Mboga haina chumvi. Kwanza ni ugali na mtu ameshaumauma. Hii nitakula aje? Nani amekupea?
Mtu mwana kujua kutoka nyumbani amenipea nikuletee.
Ananijua hii hapana. Ona ugali hata mtu ameuma. Hebu ona hapa.
Si kula tu chakula ni yako.
Ai, hapana. Okay.
Wacha nikupe macho
Hata kama nimekawia ugali lakini hii sitakula. Hii no, hii sitakula.
Macho
No, no, I can't eat this one. Wewe, hiyo maneno yenu sitaki bana. We brother.
Kwani unataka kumkulisha kama mtoto?
Unanilisha by force. Unaona huyu ametumwa?
So daktari ametoka kuenda kuwachukua, sijui amefika wapi, unaona wako wapi?
Ndio nataka niko tayari, wako njiani wanako karibu kufika. Nataka wakuje amlete hapa. Wako njiani wanakuja.
Ingekuwa ni vizuri afike sababu unajua Vivian hapa amekujia sister yake, hata ningekuwa ni vizuri muone, si ndio?
Natamani tena kumuona. Hata at least nione sister yangu ni mhug.
Ni vizuri because unajua hata mimi hiyo kitu imenishtua kama imeenda 2 years bana. Kama unajua family member akipotea 2 years, huyo unajua alikuwa anajulikana ameenda wapi, si familia ilikuwa inaelewa uko wapi, hiyo inaeleweka. Lakini sasa mtu amepotea,
Mimi sijui. Sijui mahali alienda, sijui pesa yenye nilimtuma nayo mkate ako naye ama aliachanga huko.
Hiyo iliisha. 2 years.
Lakini huyu mama amemfanyia vibaya sana. Nashukuru sana daktari, asante sana. Nikimwona hivi ndamfurahia sana kuona sister yangu kabisa.
Wacha wafike. Nataka wafike, wako njiani wanakuja.
Asante sana daktari.
Wacha hata kama wanafurutana sana. Naona wanafurutana sana kwa sababu unajua yule akili yake iko sawa. Sasa huyu anajaribu kupanga mambo yake, unajua nilimaliza madawa yake. Sasa najaribu vile naweza mtoa pale. Nataka wafike. Wafike hapa.
Wameshikana mikono hapa ndo hawa.
Wacha wafike. Wacha wafike ili
Ulienda wapi wewe?
Sister yangu. Sasa unanijua kweli? Unanijua? Hey, ya sister yangu amefanyiwa nini aki hata anifahamu? Unijui? Haunijui serious? Haunijui?
Haujui hiyo ni nani?
Hataweza kumjua kwa sababu kuna vile amemkoroga ile nitamtengeneza, nitaweza kumfungua macho kwa sababu kuna kitu ambayo amemfanyia.
Mm. Oh.
Vile ako hapa ataanza kuona.
Naona amechoka, ametulia, kiburi imeshuka. Thanks daktari.
Huyu
Mm.
ataweza kuwasaidia. Songa karibu. Ataweza kuona na ataweza kujua sister yake ni nani kwa sababu kuna kitu ambayo umemfanyia.
So unataka kurudisha fahamu?
Nataka nimrudishe kidogo. Aweze kujua dada yake.
Okay.
Sasa hata ukimuuliza anaweza kujua ni nani wako na yeye.
Saa hii ako sawa?
Yuko sawa. Ataweza kujua.
Daktari amekuwa sawa?
Umenijua?
Nataka
Guy,
Kweli amemjua.
Asante.
Kai daktari.
Daktari, thank you.
Asante. Daktari, asante. Umenijua sasa? Wai, thank you. Daktari, asante. Asante sana daktari. Asante.
Nilikuwa nataka kwanza waweze kumjua kwa sababu si ni vibaya sana kukaa na mtu ambaye mtu wake ako hapa na hawezi kumjua.
Amenijua.
Ndio maana nataka hajarudi vizuri, lakini kwa nataka mfungie kwa sababu huyu alikuwa amemfunga kidogo.
Oh, sasa ameweza kuona kwamba huyu ni sister yake vizuri.
Ameweza kujua. Nilikuwa nataka akumbuke kwamba ni nani, kwa sababu since alitoka pale alipoteza fahamu kidogo vile huyu mtu alimfanyia. Ndio maana nilikuwa nataka nimfute kidogo niweze kumtengeneza aweze kujua ni nini inaendelea na ni nani wako na yeye hapa. Sasa msimsumbue sana, mtamwacha kidogo tuweze kuachana kidogo ndio tuweze kujua ni nini inaendelea.
So akili yake itulie.
Nataka tulie akili yake kidogo, ile mambo ambayo anafanya. Ndio nilikuwa nataka nifanye kitu kila mtu akiona, kwa sababu siwezi kufanya kitu kila mtu kama hajaona. Nataka kila mtu afike hapa, huyu apate punishment na bado haijaisha, kwa sababu kuna mambo ambayo nataka arekebishe hapa.
Sasa wewe hebu chukua sister yako mkae na yeye hapa nione kama kila kitu imekuwa sawa.
Msiende.
Msiende mbali na daktari.
Kaa hapa aki, utulie.
Mwambie tu akae hapa.
Kupeleka kwa sababu
Kaa.
Kae tu hapo.
Kaa tu hapa utulie sis. Guy, ulikuwa umefanyiwa aje? Ulikuwa unaishi wapi sis? Guy. Kini kama umenijua iko sawa sis.
Kae tu.
Mambo? Poa. Uko poa?
Sawa.
Guy, nimekumiss.
Mnaweza kaa na yeye hapo kidogo. Daktari. So hiyo iko sawa, tumeona at least ameanza kurudisha fahamu. Kama amemjua sister yake, hiyo iko sawa kabisa. So unaambiaje Eliza? Kuna ile mambo pia tunataka kujua, unajua.
Nataka asonge hapa karibu aweze kutuelezea.
Wewe songa hapo mbele.
Songa. Mpe nafasi aweze kuona kila kitu ambaye ameona, atueleze ni nini inaendelea, kwa sababu sahii ako sawa sasa. Anaweza eleza.
Huyu sister ya Vivian ulikuwa umemtuma wapi? Alitoka aje hapa?
Huyu Sister Vivian nilikuwa nimemtuma huko karibu na market. Juu nilijua akikaa hapa ataniharibia maneno yangu. So nikaamua nimsukume huko, at least huko hata atakuwa sawa.
So hiyo food yenye ilikuja airport, nataka ufunguke sasa useme ukweli, sababu ile kitu umeona sitaki tena ikuhappenie. Wewe ukitaka inaweza happen. Hiyo food ilienda airport ilifikaje huko?
Hiyo food tulikuwa, nilisikia sister yangu anatoka Canada. Na hapo ndo pia mi nilipanga njama zangu. Mi nilikuwa, oh, hiyo siku nilikuwa tu within na nilikuwa tu hapo airport. In fact mi ndo nilitangulia kufika. Nikaanza kusorora sorora kidogo. Na nilikuwa nimebeba huyu msichana juu nilikuwa najua atakuwa msaada sana kwangu. Juu hata vile ningemtuma Emily angejua ni nani. So mi na hata msichana mwenyewe hakuwa anajua ni nini inaendelea cause obvious nilikuwa nimeshampumbaza akili. Nikampatia hiyo chakula, nikamwambia enda mahali fulani, juu mi nilikuwa ninaonea kwa umbali. Nikamwambia unaona ule dada mwenye ameshuka na nini na trolley na bags, enda umpatie chakula na umwambie hii imetoka kwa mtu fulani, lakini asinitaje jina. So ndo kweli nilichungulia kwa umbali na nikamuona nampatia chakula. But nilisikia vibaya sana juu kulingana, si nilisema nilikuwa nina observe kwa umbali. Nikaona ni kama hakuli. So nikakuja nikapigia huyo brother yangu simu, nikamwambia juu hata brother yangu nilikuwa nimeshamuingiza kwa hiyo. Yes, alikubali but saa hakukuwa yeye, pia mi nilikuwa nishamchanganya. So alikubali tu.
Oh, so pia yeye hakukubali kwa kutaka.
Hakukubali kwa kutaka, yeye alistukia tu amekubali. So nikamuuliza Mbona Emily hakuli hiyo chakula na naona mko na yeye hapo? Akaniambia we usijali sis, mi nitampush atakula. So hapo ndo tukaachana. So mi nikaenda nyumbani nikajua chakula Emily ameshakula.
So kuna muda niliongea huyu ndugu akiongea na simu, kumbe huyo ndo ilikuwa mpango yenyu.
Mimi ndo nilikuwa ninaongea na yeye nikimwambia ajaribu apush Emily akule hiyo chakula juu ni kwa faida yetu sisi wote. Juu hata nilikuwa nimesikia Emily alikuwa ameshanipigia simu akaniambia mi ndo next of kin.
Umesikia Emily?
Obvious hizo mali kama angekufa ama kitu imfanyikie ama apoteze fahamu, mimi ndo ningechukua hiyo in charge ya kila kitu. Juu Emily obvious tangu kitambo yeye ndo amekuwa tu the favorite girl. Hata mama akasema, wazazi wakasema niache shule ndo aweze kuendelea, of which sikusikia vizuri, pia mimi nilikuwa na goals zangu. But at the end nilisema ataenda tu Canada, but mi nitajua ni nini nitafanya. Hiyo mali atakuwa ananitafutia hiyo mali.
So ugomvi ilianzia hapo penye uliacha shule yeye akaendelea.
Ugomvi ilianzia kitambo juu Emily alikuwa tu the nice girl, wazazi wanamsifu, mi nikifanya kitu sionekani, unaona vitu kama hizo. So unaona una feel ni kama yeye ndo amechukua, ametake over everything. Na sasa we uko tu hapo na we ndo elder. Imagine you sacrifice a lot na mtu mwenyewe hata watu wazazi wenyewe hawaoni, sister mwenyewe hata hana shukurani. Nikaacha hata shule ndo aendelee ndo afike Canada. Kufika Canada anani block. Nikaona hiyo ni madharau, nikasema wewe tafuta tu pesa, lakini hizo pesa hautazikula.
Lakini kitambo ifikie mtu akublock, si kuna kitu hapo katikati imehappen. Mtu hawezi kuwa wazimu akublock hivyo tu.
Tulikuwa na argument. Nilimpigia simu nikamwambia nataka pesa fulani, nilikuwa nataka kuanzisha business. Majibu yenye alinijibu ndio ilifanya pia tukaanza kubishana. Akasema wewe uko tu hapo unakaa, mi ndo niwalishe, niwatafutie kila kitu, na wewe uko tu hapo mpaka nakushughulikia na mtoto wako, wewe hakuna kazi unaweza fanya. Na nilikuwa nimemwomba tu 15K peke yake. Na mimi nikamwambia wewe kaa tu huko ukijifanya na hizo pesa zako, tutaona kama zitakufikisha mwisho. Sasa hapo ndo alikasirika akaniblock.
Na huyu msichana mwenye anaitwa Jane ulimpataje mpaka ukamleta kumfanyisha hii kazi?
Jane nilimpata, kuna mahali tulipatana, alikuwa 16 years old. Alikuwa anatafuta kazi ya nyumba. So nilimpata kwa barabara akilia, anasema ametoka home, hajui hata mahali anaenda. So mi nikamwambia asikuwe na hofu, juu pia mi ni mzazi na yeye ni msichana, si unajua tu Nairobi huwezi achilia mtu hivyo. Mi roho yangu mzuri nikamchukua, nikamwambia wewe usijali, fanya ukinifanyia kazi za nyumba tu kidogo kidogo, mi nikishughulika, juu pia si mi niko na mtoto, anaweza nisaidia na huyo mtoto, ni pia mi nikimpanga mambo yake, akishajielewa pia ndo anaweza jisaidia huko mbele. So tumekuwa tu na yeye kwa nyumba, akinisaidia kazi 1 2 3 za nyumba, saa zingine tunaenda business, ananisaidia kusupply vitu huko kwa soko. So ni kitu yenye niliona tu nimsaidie.
Wah, daktari nimeshukuru sana kwa sababu hata mimi nimeshangaa mtu ameropokwa na ukweli. Hii ni kitu nimeshangaa kuona. Asanteni sana daktari sababu unajua ni Mungu amekutuma ufanye hii kazi na nimeshukuru sana kwa sababu hata sister yetu hapa amejua ukweli.
Karibu. Karibu.
Unajua kitu ikifanyika huwezi jua mbona inafanyika. Vile Mungu anapanga kazi yake pale huwezi elewa vile iko. Na kama kuna mtu anaendelea kufanya kazi ya Mungu pale, tia bidii. Tunashukuru sana. Mambo ni mingi hufanyika mara mingi mpaka mtu unashindwa kuelewa mbona hii kitu inafanyika. So nimeshukuru sana daktari kwa sababu umetusaidia mpaka ameropokwa na ukweli wote. Sasa at least amesema kwa mdomo wake peke yake. Sijui ulikuwa na jambo gani?
Ni vizuri nilikuwa nataka jiongelee kwa mdomo. Kitu ingine, ule dada waweze kujuana na dada yake vizuri. Kuna jambo lingine kwanza nataka niseme kwamba kuna ndugu ambaye hajafika hapa. Amemficha lakini atakuja. Ndio nataka akikuja hapa, kikao ambayo tutakuwa nacho wakati ujao, hiyo kikao huyo jamaa atahudhuria. Nataka ahudhurie kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa amepanga pia huyo jamaa. Nimeona mambo yake. Kwa sababu yeye amesoma vizuri kidogo.
Kuna mambo alikuwa amepanga kugeuza ile shamba ambayo dada alikuwa amenunua ikuwe
Oh, shamba yenye Emilia alinunua. Hii yenye nilisikia akisema hapo.
Kuna vile alikuwa ameipangia. Unajua hao watu ambao wamesoma wanachukua advantage kwamba kama mwenyewe yuko karibu anataka kugeuza ikuwe yake. Tayari ameshaweka makaratasi ndani. Lakini hiyo mambo nimekataa na nimeifunga kabisa. Pia dada anaijua. Ni vile hawezi sema, hajafungua kusema mambo yote, lakini hiyo siku hiyo kikao ambayo tutakuwa nayo, pia ndugu akiwa hapa, ndugu yangu vile nakwambia hivyo. Kuna mambo mengi ambayo tutaweza kufafanua na kila mtu aweze kujua. Sipendi kusema mambo ambayo ni mingi sana. Napenda kusema kila mtu akiwa. Iseme kama mimi nilikuwa namsengenya. Nataka niseme akiwa mbele yenu. Aweze kusema kama ni ukweli ama ni uongo. Sitaki kudanganya ndugu yangu. Kwa sababu ile kazi ambayo anafanya mimi nimetumwa. Wacha Mungu atusaidie. Kila mtu ameweza kujua ukweli ambao tumehudhuria siku hii kikao ya leo. Kikao ambayo tutakuja nayo ni yule ndugu akue hapa. Aweze kutuambia kwa sababu kwa nini shamba ambayo anataka kugeuza, kwa nini, kwa hizo vitu si zake. Na walikuwa wamepanga aje na ndugu. Pia yeye aweze kusema kwa sababu isikuwe ni huyu peke yake amesema.
Okay, sawa. So guys, in the meantime endelea kusubscribe, kulike, kushare na mcomment. So wacha tuone, daktari umesema tutafute huyu ndugu pia akuje hapa mbele. Pia aseme ukweli wake hapa na pale tuweze kujua kila kitu. So manze, take your time, subscribe, like, share and comment. So kama hujaangalia vile mambo ilikuwa kutoka airport, unaweza enda hapo chini, video iko hapo chini. Mambo ilikuwa mbaya, hata mimi nilishtuka by the way. Hiyo ni kitu sijaiona. Mtu analetewa ugali kutoka nyumbani ya kule airport. Hiyo ni kitu ilinishtua. Na ni ugali ilikuwa imekatwa katwa. So sikuwa nimeelewa. So ndio hiyo tunafuatilia tuweze kujua kiini. Tumejua jua kuna ile mambo tumejua jua na kuna ile mambo tutaendelea kujua. So asanteni sana daktari kwa sababu nilikutafuta ukafika na umetusaidia mahali kwingi sana. So guys, tutawaambia vile kutaenda. Make sure umesubscribe.